E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi kweli kweli, baada ya Harmonize bwana kuwa ameposti picha zake safi katika muonekano tofauti tofauti. Alafu hapa picha ya mwisho watu wanasema wameielewa sana hii picha ya mwisho hii. Najaribu hapa kuiangalia lakini sijui watu wameelewa kuhusu nini. Haya bwana. Sasa Harmonize bana, baada ya kuposti hizo picha akiwa na POSHYQUEEN, akiwa peke yake, picha 10 kwenye akaunti yake Instagram. Watu bwana wameanza kugusia kuhusiana na deni lake ambalo anadaiwa na CRDB Bank ambako ni milioni 113. Watu wanaligusia sana hilo deni. Watu wanasema Harmonize unakopa unaenda kununua makalio. Wengine wanasema kwamba yani wewe mtu unanunua range za kuomba msamaha kumbe ni za mkopo. Yakaja akasema kwamba Harmonize ni kweli tembo unadaiwa, atupitishe bakuli. Huyu akaja akasema sema milioni 103 ni nyingi sana ise. CRDB wamekinukisha huko. Huyu akaja akasema kwamba Poshi huyo, Poshi huyo akiliona zigo moyo na kwamba Poshi huyo, Poshi huyo ukiliona zigo moyo unadunda tena. Huyu akaja akasema wewe fala wewe, kwa sababu kwamba superstar wa mwaka mzima, kwamba superstar kwa mwaka ni lazima utrendi mara 4 au 5. Okay. Kwa sababu kwamba deni la watu unalipa lini mzee? Mashabiki zako tuko tayari kulipa hilo deni. Yakaja akasema kwamba tukiona na wewe tuko na wewe mpaka misambwa ikuue Konde Boy. Kukopa ni issue ya kawaida sana. Kwa sababu kwamba ni ujana tu kukopa benki kwenda kuhonga range, Kajala 1 Kajala 2 range. Huyu akaja akasema kwamba ila du, kwa sababu kwamba acha chuki, hata nchi na serikali inadaiwa. Anasema kwamba so kama hudaiwi wewe una matatizo ya akili. Kwa sababu kwamba mwisho wa hii wiki, kwamba mwishoni mwa wiki kwamba mwishoni mwa wiki hii bukua mamilioni, mshindi ni mshindi wa milioni 113 anatoka mmoja. Huyu akaja akasema pia kwamba Kajala 1 Kajala 2 uzuri town, sote tuna madeni. Huyu akaja akasema kwamba ujana ni kukopa milioni 113 CRDB Bank na ukashindwa kulipa. Akasema kwamba bongo bwana, sote tuna comment kutoka Tanzania. Tuzidi kulipa kodi tumalize deni la taifa. Kwa sababu kwamba mkuu eti unadaiwa na CRDB, hebu weka mkeka bwana tukuchangie chapu. Yakaja akasema kwamba tulipe deni kwanza brother. Kwa sababu kwamba pisi hizo, pisi hizo deni litalipwaje sasa? Yakaja akasema pia kwamba eti ni kweli mzee unadaiwa na CRDB, umeyakimbia madeni. Manara TV ndio wanasema hivyo, lakini kwa sababu kwamba amesema Manara au wewe ndio umesema? Anasema Tanzania kiki bila kupitia kwa mtu hakuna. Yakaja akasema pia kwamba nimeenda CRDB kukopa, wanasema kwamba hatukopeshi tena wa Makonde. Yakaja akasema kwamba weka namba tukuchangie Konde Gang, mkopo upite hivi. Kwa sababu kwamba wana na kuchangia mwanangu, tuma namba yako mpya, ile ya zamani si ilizingua. Yakaja akasema pia kwamba ile pesa ni ndogo sana mzee. Na huyu akaja akasema sema anahangaika sana huyu jamaa. Sasa kwamba DJ niletee CRDB Bank. Kwa sababu kwamba kama unaamini wanatafuta kiki, weka like hapa. Kudaiwa jambo la kawaida sana kwa binadamu. Mama mwenyewe kukopa, kwamba mama mwenyewe kakopa, Harmonize wewe ni nani? Kwa sababu kwamba CRDB Bank inayomjali mteja. Yakaja akasema pia kwamba ulivyo jikausha mzee kama vile hudaiwi. Yakaja akasema jeshi. Kwa sababu kwamba kumbe kuna watu wanapenda upate shida ndugu yangu. Kwa sababu kwamba kila siku ana trend Konde Boy. Jamaa akaushika mji. Kwa sababu kwamba unashangaa anatoa alinyimbo kumbe alitaka tumpe attention. Kaongea na miradi yayo aposti kuwa anadaiwa CRDB. Sisi mashabiki wanafiki sana ise. Sasa kwenye comment tunavyojimaliza tu. Kwa sababu kwamba kweli kabisa, maana mtu ukidaiwa hiyo pesa lazima uwe kwenye wasiwasi, lakini yeye yupo cool tu, yani hana hata pressure. Alafu kingine benki ukishindwa kulipa mkopo wao si huwa wana taifisha mali zako zote, itakuwa ni kweli ni kiki.
Yakaja akasema nyimbo anataka kuitoa inaitwa Ujana. Yasa kwamba ila Harmonize yasa kwamba unapata nguvu wapi jamaa za kufanya kazi wakati unadaiwa. Mwingine akaja akasema weka namba tukuchangie hiyo milioni 113 za CRDB. Yakaja akasema kwamba tena atushinde kabisa mashabiki zake. Hapa ni nguvu ya buku na buku mbili tu. Tuna mala chapu. Yakaja akasema pia kwamba endelea kumsema Konde. Ujui jioni unakula nini? Kwamba nyie endeleeni kumsema Harmonize wakati jioni hata mjui mnakula nini. Kwa sababu kwamba ukimsema Konde tu ushashiba, unataka kula nini tena iweje? Kwa sababu kwamba kila mtu anajua anapoishi, kusema kawaida, kwani kuna mtu anatoka kwenda kuomba chakula kwa mtu. Kama unafanya hivyo wewe ni wewe, ila sio kila mtu anaishi hivyo. Yakaja akasema wewe ndo hujui unakula nini, hebu nitoe kwenye huo upuuzi wako hapa. Yakaja akasema kwamba mwenyewe haujui jioni ukakope benki gani. Kwa sababu kwamba kaka unatupa wakati mgumu sana wa kukutetea mashabiki zako. Kwa sababu kwamba kwa idadi ya mashabiki wa Harmonize akianzisha kampeni ya kumchangia wiki mbili tu deni linaisha. Bomba clat. Yakaja akasema kwamba imepostiwa wapi hiyo? Nilitoka online kidogo tu narudi nakuta watu wana madeni. Sasa kwamba picha la mwisho wachache tumeelewa hapo kwenye mnaitoa lini? Kwamba kwa hiyo mnaitoa lini? Au akasema kwamba usijaribu kukopa oya kaka huko utajuta. Akaja akasema kwamba Baba wa mbinguni, tafadhali gusa mwili wa huyu mtu anayesoma ujumbe huu kwa uponyaji na amani. Gusa hali yake ya kiuchumi, ufungue milango mipya kwa ajili yake, ibariki siku yake pia. Huyu akaja akasema pia kwamba kama wewe ni Team Konde Boy, like hapa bombo clat. Huyu akaja akasema pia kwamba matusi tu, wewe unajiandikia zako tu, hata maana yake huijui, mwenzio kashapigwa stop, asilitumie hilo neno bombo clat. Ndiye akaja akasema kwamba Konde Boy, tumchangie Konde Boy alipe deni lake CRDB jamani. Huyu kila siku nyimbo zake anashuti sehemu ya okay. Kwa sababu kwamba hakuna watu wanaumia kama afisa mikopo na recovery team wa ile benki wakiona hizi picha za bombo clat.